Imekuwaje mjomba?
Nilikuwa namwagilizia pale maua. Anko
Pole mjomba wangu. Na lakini haujamalizia, nimesikia kama ulitaja hapo. Ulitaja kama anko alafu umestaki kidogo.
kanigombeza sana. Eti kwa nini nilikwambia akaiba pesa? Hapo hapo pia akatoka na feni, nikamkana umuongeleshe, lakini kanifokea sana, yaani sana mpaka nimejisikia vibaya.
Mdogo wangu mimi Master Face amekufokea wewe. Alafu ameiba feni. Mbe ichi chinu kichi. Ni chinuki? Hivi huyu Master Face ana akili timamu huyu? Kwanza si nishamwambia sikufokee. Leo tu amekaa amesubutu kabisa anakufokea anko. Hivi anko ana nini huyu? Anko ana nini huyu? Nimfanye nini anko? Alafu nishamkataza, nishamwambia asikufokee wala subutu hata siku moja kunyanyua mkono wako kufanya kitu chochote. Mungu wangu.
Achana naye tu anko.
Ama kweli nimeamini ule usemi ambao unasema ni bora ukafuga mbuzi utakunywa mchuzi kuliko kukaa na binadamu asiyokuwa na akili. Bado amekufokea, isitoshe tena bado ameiba feni. Ile feni yangu haijamaliza hata wiki nzima, maskini ya Mungu. Amechukua ile feni ile. Mungu wangu. Ay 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 ay. Ay ay ay. Hey hey hey. Hey, anajua kweli bei yake ile. Anajua bei yake ile feni ile. Anko, naomba unisamee mimi. Sistahili kuzungumza na wewe kwa tempa kama hii ambayo unazungumza sasa hizi. Sistahili kuzungumza kwa kukarikia. Sistahili kuzungumza kwa nguvu. Naomba unisamee mimi. Ninamwombea msamaha mdogo wangu. Naamini anachokifanya akijui, lakini namwombea msamaha. Naomba msamee. Kiukweli ananisononesha sana. Ananifanya mimi nafikiria vitu vingine maskini ya Mungu ambavyo sijawahi kufikiria hata siku moja katika kichwa changu hichi. Nimemkosea nini mimi yule mtoto yule? Kosa langu kuishi naye hapa? Kosa langu kumsaidia kama mdogo wangu? Kosa langu kubeba matatizo yake, kuyabeba ndo kosa langu mimi? Furaha yangu mimi iko wapi sasa? Napata faraja naipata wapi mimi? Eh? Wewe ndo faraja yangu. Wewe ndo mjomba wangu ambao nakupenda. Lakini leo hii furaha yangu amekuja anaivuruga pia furaha yangu. Ameharibu kila kitu yani. Anko, nisamehe. Nimeliweka hapa. Naomba nisamehe. Hey.
Kwa hiyo ni homa tu ya ghafla ilikushika.
Ndio.
Okay. Pole sana mpenzi wangu.
Asante.
Lakini na imani utakuwa sawa tu, wala usijali.
Uko wapi?
Nipo nyumbani tu saizi. Ila nadhani baadaye kidogo nitakuja kukuona.
Karibu.
Haya, bye.
Twende.
Sasa mtu kama hivi brother.
Shika begi lako. Shika begi lako. Shika begi lako. Ngoja kwanza, afu hata begi siamini. Inawezekana huko kuna mizigo mingine ambayo umeweka hata hizi iPhone.
Vyangu hivyo vyako.
Maana wewe yani uaminiki, yani sina imani na wewe hata kidogo.
Na hizi sandals hizi. Sawa. Shika mzigo wako wangu. Shika mzigo wako mdogo wangu. Unaweza ukaenda. Geti liko wazi.
Kwa hiyo brother, kwa mimi ninavyo hapa ninavyokisanua ninavyojisepesha, baada ya wiki ngapi au miezi mingapi ndo nigeuke?
Na ugeuke kuja kufanya kitu gani?
Kwa hiyo mazima.
Nakuuliza ugeuke kuja kufanya kitu gani?
Mimi sina kuuliza kwa hiyo mazima.
Ni mazima, hakuna cha kugeuka.
Unajua brother, unajua mimi nikichomoka mazima sio kama unajenga kitu ujue, alafu mimi ndugu yako ujue. Mimi nakuchana ujue.
Master Face, huu sio muda wa kuongea saa hizi. Yaani muda wa kuongea na mimi Master Face umeshakwisha. Yaani huo mguu wako unaona. Yaani ukiuchomoa katika ardhi hii, yaani katika mawazo yako futa kabisa kuja kulisha mguu wako katika ardhi hii. Umenisikia? Hii ardhi ya Etutu. Futa kabisa. Yaani ukiondoka ondoka mazima. Usinipigie simu, usinijue, usinifikirie. Mimi ni kakaako. Nimekuvumilia sana, yamenifika hapa. Wanasema ikisha kufika hapa unabidi uyavue tu. Yaani kama shati ni zito, inabidi nilivue nilitupe. Master Face, nimekuvua, nimekuchoka.
Au sio? Haina noma.
Yaani nimekuchoka kabisa yani.
Haina noma brother, yote si ndo maisha. Oya, kwa hiyo brother, kwa hiyo ndo kama hivi, mimi nachomoka nyuma baki na uncle wongo.
Ni anko wangu.
Sasa uncle si demu huyo.
Kwa hiyo akiwa mwanamke mimi nifanyeje?
Sasa picha gani hata watu wakiona afanye ili wewe wanifukuza mimi afu baki na
Sasa Master Face, unataka kuniambia kwa sababu mjomba wangu ni mwanamke mimi siishi naye? Mimi naishi naye mjomba wangu, naishi naye mjomba wangu kama mjomba wangu.
ndo nitubee afu jinsia mbili tofauti hata kama uncle.
Wewe kuwa na adabu, umesikia?
Haina noma.
Kuwa na heshima. Wewe mshenzi nini? Unaongea upuzi gani ambao unaongelea mimi? Hivi wewe hivi kweli ni mdogo wangu wewe? Wewe kweli tumezaliwa tumbo moja na mama yangu wewe? Mama yetu ametuzaa kweli wewe? Yaani kila siku nakaa na kuwaza wewe tu. Wewe.
Brother, sikia nikwambie ujue. Hem, tu serious kidogo brother. Kwa hiyo mimi wanifukuza kikweli kweli au ndo tunaitiana maisha? Hiyo brother on. Mimi ujue mimi hapa mimi mdogo wako mimi, au si? Alafu mimi hapa toka nitoke tumbo moja. Mimi umenitoa huko huko nilikuwa nafanya matukio yangu ya ajabu ajabu nini huko kwa na mdogo wangu ataharibika, bwana nimlete karibu hapa nimrekebishe. Hii tabia yangu mimi kama mfuta sigara, mfuta sigara achi kuvuta fegi kwa siku moja. Kama alikuwa anavuta 10, atavuta 5, 3, 2 ndo ataacha. Hata mimi sio nilikuwa navuta nyumba ya watu huko, ukishando kwenye bodaboda nini nakopa kopa masimu msichezo fulani ya hatari. Sasa mmoja hapa kiomomu nini baba nyumbani hapa ndo naanza kupunguza punguza speed ujue mwisho siku mazima na sio mimi nakwambia brother, sasa kunifunua hivi.
Hebu angalia unavyoongea upuzi. Yaani unaongea upuzi hata aibu hauoni. Hivi unajisikia kweli maneno yako unazungumza? Hivi unajisikia upuzi ambao unazungumza? Hivi ni nani ambaye akusikiza upuzi afu akusikiza ujinga wako ambao unazungumza huo? Eh? Hauwezi ukanipoza kwa maneno yako ya kijinga hayo. Nilishazungumza muda mrefu sana, nishakwambia, lakini wewe ni sawa sawa na jongoo ambayo inatembea inaenda tusiokuwa na macho.
Kwa hiyo mazima nasema umeamua.
Hiyo ni mazima.
Au sio?
Mimi naona unachelewesha tu muda.
Haina noma.
Umenisikia?
Haina noma ipo.
Wewe ni jongoo, wewe ni jongoo kama jongoo wengine.
Sema nini brother?
Mshenzwe.
Wewe hapo yani hapo wewe muunda bomu. Hii sehemu yangu mazoezi itakuwa.
Au sio?
Mimi nakwambia kweli.
Wewe. Yaani kishandu kafanyia huko na wakuchoma moto utajijua mimi nishajivua. Mimi sihusiki na wewe tena.